Siko tayari kuhama.
Haiwezekani ngazi ziwe kila sehemu, tena ngazi feki, uchafu.
Kwa mfano kama hapa, sijui labda wataalamu.
Saidia kuongeza kipato kwa wafanyabiashara kutokana na mazingira mazuri ambayo kuvutia wanunuzi zaidi, lakini pia atakuwa na kuongeza mapato zaidi ya halmashauri. Shukrani, tunapenda kutoa shukrani za dhati kwa serikali ya awamu ya sita chini ya Rais wetu mpendwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutoa kipaumbele kwa kuboresha mazingira ya wafanyabiashara katika soko la Sofya kata ya Murubona. Pia tunashukuru ofisi ya mkurugenzi wa halmashauri ya mji.
Ziara ya kamati ya siasa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi wilaya Kasulu inaendelea, na hapa tupo eneo la soko la Sofya. Tunakuja kuona namna ambavyo halmashauri yetu inaendelea kuboresha mazingira ya soko hili kwa watumiaji. Hili ni eneo ambalo walikuwa wanauza mchele kwa kuweka chini, lakini halmashauri hapa sasa imeleta fedha ya mapato ya ndani karibuni shilingi milioni 40 na kidogo kwa ajili ya kuweka shedi na meza za kuuzia mchele. Lakini kinachonifurahisha, wametuahidi kwamba kadri wanavyoweza kuendelea kuwa wanapata fedha ndivyo watakavyoendelea kuboresha soko hili. Kwa hiyo ni jambo ambalo mkurugenzi sisi tunakupongeza, lakini tumpongeze mbunge, mpongeze diwani, madiwani wetu wakaa nyuma sana, hapa tuko kwako. Tunampongeza na diwani, lakini na diwani viti maalum tunamwona anaishi kwenye kata hii. Lakini viongozi wa chama hongereni kwa ufuatiliaji, kwa sababu hapa mngetuambia tuna shida tayari tungeanza kufikiria tena tunatokaje kwenye hii shida. Lakini yote na yote tuwapongeze. Tumeona shedi la kwanza kule kwa wauza samaki na dagaa, watu wanafurahia, na hapa napo naamini watu watafurahia. Na hili kimsingi ndio soko letu kubwa la mahemezi ya chakula ndani ya wilaya yetu ya Kasulu. Kwa hiyo mmevyo lipa kipaumbele cha kuboresha, hamnawatendea haki wana Kasulu. Lakini Mheshimiwa Ndalichako, sisi tunajua kuna mkono mrefu. Haya ni mapato ya ndani na soko ni kubwa. Pindi utakapopata fursa sehemu yoyote ya kuongeza popote pale, unaweza pia ukaisaidia halmashauri kuchomeka chomeka ili soko lifanye nini. Hawa ni wapiga kura wenu wako, ni wa kwetu sisi Chama cha Mapinduzi, wapo wengi sana. Kwa hiyo ni vizuri tuendelee kufikiria kila siku namna ya kuliboresha hili soko. Lakini yote na yote nipongeze timu nzima ya usimamizi chini ya mkurugenzi. Asante.
Kitu kingine na ndivyo unavyopata.
Mama yetu tunakupenda.
Na mimi nikupanie kwa nani gani? Yaani kwa sababu yani mimi nanufaika nini? Yaani kile niko
Mama yetu tunakupenda, mama yetu we, sisi tunakupenda, bunge wetu we. CCM ni kiboko yao, jamani yo, CCM ni kiboko yao. Wana CCM jamani, wananipacha Msimbazi. Wana CCM jamani, waniachia Msimbazi.